Kwenye somo langu la upendo. Wale ambayo tuko na nyinyi wiki iliyopita tulitembea kabisa, wiki ile lingine tulitembea kabisa, na tuliachia kipindi katika kipengee cha Warumi 13 ule mstari wa 8 tukifikia wa 10. Warumi 13 mstari wa 8 tukifikia wa 10, hapo ndio tuliachia. Na ni vizuri uendelee kunielewa kile nafundisha upendo. Na tuliona wakati wa kwanza upendo ni amri, upendo wa kumpenda Mungu kwanza na upendo wa sisi kwa sisi. Na tukaona Mungu ni upendo, na kama Mungu ni upendo akiwa ndani yetu tutapenda bila masharti, tutapenda bila masharti. Kwa hiyo kifungo kile tuliachia juzi, hiyo sura ya 13 ya Warumi ndio nataka tusome, alafu ndio tuingie sehemu nyingine. Warumi 13 tuliachia kifungo cha 8, mstari wa 8 na wa 9 tukimalizia wa 10. Naomba tusome tu hapo tafadhali, ndio tusonge mbele.
Warumi 13 mstari wa 8. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana apendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Hili ni neno ambalo tulijifunza na tukaliangalia na tukaona, msiwiwe na mtu chochote ila kupendana. Na nikazungumzia mwandishi hapa alikuwa anazungumza na kanisa ya kwamba hatustahili kudaiwa, kanisa halistahili kudaiwa chochote, tulipe madeni ya watu, ndio maanake hivi, lakini tubaki na deni moja peke yake. Deni moja, kila mtu ana deni ya mwenzake, kumpenda, kumpenda. Kwa hiyo tusiwe na mtu chochote ila kupendana. Tulizungumzia hilo na tuliweka kwenye msingi vizuri. Alafu tukasoma mstari wa 9 inasema,
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba kama utampenda jirani yako kama nafsi yako, haya mengine yanayosemekana uzinzi, sharati, nini, yote yatakuwa hayana kazi kwako, maana utakuwa umeitimiza sheria. Inamaanisha nini? Inamaanisha kama unampenda mwenzako huwezi ukafanya mambo yale. Maana ni nani anayependa mtu? Ni nani anayependa mtu? Ni Mungu akiwa ndani yetu anapenda mtu. Na kama Mungu akiwa ndani yetu ndiye anapenda watu, basi hatuwezi kuwa tena katika hali ya kutenda mambo yasiyostahili. Hatuwezi tukatenda dhambi. Tunaelewana hapa? Kwa hiyo ndio naona mwandishi anasema ya kwamba maana kule kusema usizini, usiibe, usitamani, na ikiweko amri nyingine yoyote imejumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Na kama kuna jambo gumu wapendwa, ni hili. Hili jambo la kupendana sisi kwa sisi si jambo rahisi. Sema tunamhitaji Mungu kabisa, unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Bila Mungu huwezi ukapenda, na kama ukipenda utapenda kwa faida fulani. Ukipenda utapenda kwa faida, lakini ukiwa na Mungu hautapenda kwa faida lolote. Tulimalizia mstari wa 10 ambaye inasema,
Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Hebu soma Kiingereza
Verse 10.
10.
Love does not harm to a neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law.
Hebu tusome Kikamba.
Wendo ndwikaa naĩ kwa ũngĩ, kwondũ wa ũu wendo nĩ wĩanĩsyo wa ĩla mĩao.
Ina maana tunaweza tukakaa katika sheria, tunaweza tukasema hatuzini, tukasema hatuibi, lakini hatupendi. Ina maana atakuwa nje. Kwa hiyo nataka unielewe vizuri na ushike neno hili ya kwamba lazima tupendane sisi kwa sisi. Hiyo kipengee tumalizie kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 14. Hicho kipengee tumalizie Wagalatia sura ya 5 mstari wa 14. Tunamalizia hiyo kipengee ndio tuingie sehemu nyingine. Wagalatia 5:14 inasema,
Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kikamba inasema hivyo.
Nũndũ ĩla mĩao yonthe yĩanĩw'e ndetonĩ ĩmwe, nayo nĩ ĩno, mwende mũtũi waku o ũndũ wĩyendete mwene.
Na hiyo Kiingereza,
For all the law is fulfilled in one word, even in this, you should love your neighbor as yourself.
Sasa tukikuja darasa ya Jumatano ama tukipata nafasi, tunaweza tukaangalia kwa undani jambo hili ambalo linasemekana upendo ukamili, yaani ni sheria zote ama torati imekamilika katika upendo. Inamaanisha nini? Inamaanisha kama hata tunasema tumeshika gani na hatujapenda, basi hatuko ndani ya sheria. Inamaanisha hivyo. Kwa hivyo mara nyingi tumeokoka, tumekaa, tumefanya huduma na tunaendelea kufanya, lakini hatuna upendo wa mtu kwa mtu ama jirani, na hii inatuweka nje ya kusudi la Mungu. Maana kusudi la Mungu, yeye kama yuko ndani yetu, upendo wake hauna mipaka kwetu. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba tulianza kwa kusema amri ya kwanza ndio hii: mpende Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zote na kila kitu. Alafu ya pili ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizi amri mbili ndizo za kwanza. Lakini sisi tumempenda, tunasema tunampenda Mungu, lakini hatumpendi mwingine. Sasa utakuwa unaelewa ya kwamba kama humpendi mtu, wewe hauko kwenye sheria, maana sheria ama amri zote zimekamilishwa katika upendo. Umenielewa mpaka hapo? Sasa kipengee cha pili ambacho tulikuwa tujifunze iko katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto 13, Wakorinto wa kwanza 13. Tunaingia kipengee cha pili sasa. Tulikuwa tunaangalia upendo. Tulianza introduction, tukakuja somo lenyewe kuanzia kitabu cha waraka wa kwanza Yohana, tukasoma mpaka mstari wa 20 na tukaongezea mambo mengine. Lakini kipengee cha pili tunaona sasa katika sura ya 13 ambaye Paulo anajaribu kuongelea hali hii ambaye tunajifunza hapa. Umefika? Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia utapenda watu. Kama utapenda watu hakuna kitu. Hata kama wanaongea vibaya, hata kama wanasema nini. Nashukuru Musembi amejifunza mambo mengi na anawafundisha. Alikuwa tu ananiheshimu, maana hajakuja kuniambia nifukuze watu. Nafikiri alikuwa karibu kuja kuniambia nifukuze watu. Lakini upendo wa Mungu ufanyage namna hiyo. Eh? Mtu mmoja aliniuliza, kwa nini huyu, kwa nini huyu, kwa nini huyu umemrudisha tena unamkumbatia huyu, kwa nini huyu? Nikamwambia, wewe hujui kile ninafanya. Manake watu hawajaelewa Mungu anafanya kazi namna gani. Sasa kama sisi ni watumishi wa Mungu na wewe ni mtumishi wa Mungu, unajua kutumika si kuhubiri, kutumika si kuhubiri. Niliwafundisha kutumika sio kuhubiri, kutumika ni kumkataa shetani na kuanza kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu si kuhubiri, wapendwa. Ni kukataa uovu wote. Wakati umekataa uovu wote unakuwa mtumishi wa Mungu. Wakati unaingia katika uovu unakuwa mtumishi wa nani? Wa shetani. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya utumishi tusiangalie kuhubiri hapa. So unaona kama mtumishi wa Mungu, mimi Mungu ako ndani yangu. Mtu anafanya makosa makubwa, lakini mimi sioni kama amefanya chochote. Mimi nataka apone, atoke kwenye hiyo makosa. Upendo wa Mungu unarudisha. Upendo wa Mungu haufukuzi. Sasa Paulo anajaribu kueleza kama sasa tutakuwa sisi kanisani, tutakuwa na mambo mengi tunafanya, lakini hatuna upendo. Kuna maneno machache yako hapo unaweza ukajiangalia na ukajipima wewe mwenyewe. Na usiangalie watu wanasema, jipime wewe mwenyewe uone kama uko kwenye barabara. Tusome mstari ya kwanza.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao.
Huyo ni mtu ambaye hana upendo. Acha tusikie Kikamba inasemaje.
O na nganeena na ithyomo sya andũ na sya alaĩka, nakwa ndi na wendo, ndw'ĩkĩte kĩndũ kĩtuĩtwe kya ũthuku kĩambaa, kana kĩla kĩkaya.
Empty can. Kiingereza?
Though I speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or a clanging cymbal.
Hivi inakufundisha nini maneno haya? Tumetoka huko mbali tukaona ya kwamba Mungu ni upendo, naye asiyependa hakumjua au hakumuona Mungu. Sasa tumeona upendo na tumefuatilia na tukaona mahali tumefika katika upendo, ya kwamba tunadaiwa upendo kila siku, mtu kwa mtu na Mungu pia. Na hauwezi ukasema unampenda Mungu kama hujampenda ule mtu ako karibu na wewe. Sasa mwandishi hapa anajaribu kusema nini? Paulo anajaribu kukuonyesha ya kwamba Ijapokuwa una kazi kubwa unafanya, ijapokuwa unanena maneno mengi, ijapokuwa una hiyo amesoma, tumesoma hapo, lakini hauna upendo, unafanya kwa kufanya, wewe si kitu, ni kama shaba ama upatu. Inaitwa upatu ama shaba ama nini? Eh?
Nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Unajua ile nini? Ile kayamba. Unajua kayamba? Mnajua kayamba? Ile inashika hivi. Kayamba. Nilikuwa naangalia kayamba inalia kwa sababu kuna mbegu ziko huko ndani, inafanya ilie hiyo kayamba. Sasa wakati kayamba imewekwa chini, kama haina mtu wa kuitikisa hivi, ile kayamba haiwezi ikatoa sauti yoyote. Sasa na ikitoa sauti, haitoi sauti yake, sijui kama utanielewa. Haitoi sauti yake, inatoa sauti kwa sababu kuna mtu anaifanya itoe sauti. Sasa sisi wakati hatuna upendo, tutatoa sauti zitasikika, lakini zile sauti hazina maana yoyote. Ni kama sauti ya kayamba, inafurahisha masikio, inafurahisha mtu anaipiga na wale wanaosikia, lakini automatically haitoi chochote kwake, inatoa kulingana na tule tumbegu na yale matengenezo. Sasa mwanadamu hujaumbwa hivyo kuwa kama kayamba. Wewe umeumbwa moyo wako ushike kusudi la Mungu, utende kusudi la Mungu, usio unatoa vitu ambavyo havipo wala havina maana. Kwa hiyo mtu ana upendo, maandiko inasema ya kwamba ijapokuwa na lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao, kitu ambacho kinapiga kelele lakini hakina chochote. Na tumefanya hivyo miaka nyingi. Unakuta mtu anasema ameokoka, lakini anamchukia mtu ako karibu na yeye. Sema umeokoka, lakini unamchukia mtu unayemuona. Ni lazima tujifunze ya kwamba kama tuna Mungu, kila anayepita mbele yako ni mwanadamu, na akiwa mwanadamu usiungane na yeye katika matendo yake, lakini mpende kama Mungu anavyompenda. Awe ni mzuri, awe ni mbaya, hujapewa nafasi ya kumsukuma nje. Hapana. Umepewa nafasi hata ya kumwombea ili arudi, lakini kama huna upendo hauwezi kumwombea mtu akaja. Na ndio nimeona wanawake wengi wameokoka, wako kanisani, wana miaka 10 na waume zao wako nyumbani, waume zao hawafuati hawa watu. Kwa nini hawafuati na wameokoka na wanamuomba Mungu? Ni kwa sababu wakati wanakaa katika nyumba ya Mungu, kazi yao ni kulalamika juu ya waume zao badala ya kuwatoa katika yale mashimo. Kama unampenda mtu hautaona makosa yake, utaona mtu aliyepotea unajaribu kumrudisha. Lakini kama humpendi mtu, kila siku utamhesabia makosa. Unanipata? Kwa hiyo tunaona ya kwamba matokeo ya wokovu wetu umekuwa madogo. Maana tumekaa nje ya kusudi la Mungu, ijapokuwa tunanena kwa lugha, ijapokuwa tunafanya hivi, ijapokuwa tunafanya hivi, lakini hatuna upendo. Siku moja tutaambiwa siwajui. Ile siku ya mwisho utasikia sikujui. Sikujui. Kwa nini unijui? Na tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako. Mbona hujasoma hiyo andiko? Si tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako. Si tuliombea watu wakapona kwa jina lako. Yesu atakwambia hivi, nilipokuwa mgonjwa haukuja kuniangalia hospitalini. Nilipokuwa sina nguo hukunipatia nguo. Nilipokuwa kifungoni hukuja kunitazama. Unajua hapa anataka kuonyesha, anaonyesha nini? Upendo. Upendo. Hukuja kunitazama. Kwa hivyo toka sikujui. Alafu watamuuliza hivi, wewe Yesu, ni lini tulikuona ukiwa gerezani tukakataa kuja kuona? Ni lini tulikuona uko uchi tukakunyima nguo? Ni lini tulikunyima chakula wewe Yesu? Yesu atawaambia, kadri ulivyowatendea mojawapo wale wadogo zangu duniani, umenitendea mimi. Sasa mimi nataka nikuonyeshe hapa ya kwamba tunatembea katika kushindwa. Tunatembea katika kushindwa, si kwa sababu Mungu hawezi, ni kwa sababu hatutendi makusudi yake. Na Mungu anasema ya kwamba tupendane sisi kwa sisi. Ndio nikawafundisha hilo neno vizuri kabisa, wapenzi na tupendane, kwa kuwa pendo linatoka kwa nani? Na kama tuko na Mungu tutapendana, na hatupendani kwa sababu unafanya mema tu, tunawapenda mpaka wanaofanya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hivyo kwa sababu usipopenda unakuwa disqualified. Unakuwa disqualified. Usipopenda umekuwa disqualified. Sio mimi nimesema, ni maandiko. Unakuwa disqualified. Lakini uko hapa unaimba vizuri, tunabarikiwa. Leo nimeona Jose wakati tunaendelea na maombi. Jose amekaa pale akakamatwa na Mungu, akakamatwa akaenda polepole chini, akaendelea akajaribu kupiga magoti akashinda, akakaa akainua tu miguu. Alikuwa anatembelewa peke yake. Huyu ni Mungu anatembelea mtu. Mtu akiwa tayari anatembelewa tayari. Lakini nazungumzia hapa ya kwamba kuna vitu zinatakiwa kuwa ndani yetu ili Mungu aonekane. Na mojawapo ni upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mungu. Na hii imeandikwa kama amri, sio kuombwa, amri. Lakini kwa sababu umefanya mabaya sana, nikikukuta hata barabarani nisikuongeleshe, kwani ulinikosea mimi? Mimi sinaga mbingu mimi. Wewe fanya kile unafanya, nitukane, ongea vibaya, fanya vile unafanya, lakini nikikuta mimi natabasamu tu kwa sababu niko kama Mungu na wapenda watu wote kama Mungu anavyowapenda. Na hakuna kitu kitanitoa hapo, nataka nikwambie. Nitakaa hapo mpaka mwisho, nitoke duniani niende mbinguni. Sijui nani tulikuwa naongea naye juzi, sijui ni jana, sijui ni Honesti, sijui nani. Nikamwambia watu wanakufa kwa sababu hawajui saa wala siku. Siku dakika moja mtu alikuwa anaongea amekufa. Unangojea mtu awe mgonjwa ndiye akufe? Hapana. Kwa mzee anakufa. Kwa hiyo ni lazima tukae kwenye neno la Mungu ili kiwadia wakati huo tuone. Kwa hiyo anasema ya kwamba nijapokuwa na lugha za wanadamu, sikiliza, lugha za wanadamu zote na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao. Ukisoma katika Agano la Kale utaona hii kitu inaitwa hapa upatu uvumao ni vitu vilikuwa vinatumiwa kumwabudu Mungu wa pagani, kama Mungu wa Baali, kama Mungu wa nini, wa jua. Hizo vitu zilikuwa zinatumiwa, zinaimbishwa, zinatumiwa kuimbia hiyo. Sasa Paulo anataka kufananisha ya kwamba mtu yoyote ambaye hana upendo ni kama mtu anayemwimbia Baali kwa kila anachokifanya. Nasema leo mzee anasema ni hivyo. Na ndio naona mambo haibadiliki. Sababu tunakuja mbele za Mungu tunanyenyekea, tunanyenyekea, lakini ndani kumejaa fulani. Hafai. Unakuwa hiyo shaba na upate uvumao. Wewe unaabudu Baali, wewe unaimbia Baali, wewe unainua Baali, kwa sababu huelewi. Ni lazima tugeuke. Sema nitageuka. Sema nitageuka. Ugeuki ukue wa kwangu, unageuka kuwa nani? Mimi nimewekwa hapa nikufundishe. Mzee vile wanakufundisha, mzee David anafundisha, mwingine anafundisha, hata wanafundisha, wanafundisha, na kila siku tukienda ushirika tunafundishana. Na sasa ukigeuka ni kufanya kile Mungu anasema, sio kile unafikiria. Kama huwezi penda watu, mambo yako ni magumu sana. Na yatakuwa magumu sababu ni amri. Na nilikwambia utapenda nani? Unapenda wote. Twende mstari wa pili.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Hebu sikiliza vizuri. Watu wanajiona, ona, anakuja hapa anasimama hapa anasema ya makatori ya masoka cheka baria ndoroboko peki kikiria ndirima. Bwana asema, Bwana asema. Anatoa unabii, anatoa karama ya fungu. Lakini sikiliza andiko hili utanielewa vizuri. Hebu tusome Kikamba, maana nasikia kwenda tu mimi.
Ona ngethĩwa na wathani na kũmanya nzama syonthe na ũmanyi w'onthe, ona ngethĩwa na mũĩkĩĩo w'onthe, ona kũthamya iĩma, na ndina wendo, nyie ti kĩndũ.
Sasa unajua hajamalizia vizuri waseme stiki ndio wechao indi. Kama tiki ndio wechao. Kiingereza.
Nothing.
Naona Philip anacheka.
Kiingereza inasema, and though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains, but have not love, I'm nothing.
Yaani Biblia ikisema I'm nothing, si kitu mimi, inamaanisha nini? Tunafanywa kitu na nini?
Na upendo. Na kufanywa kitu ni kuwa mshirika anayeshirikiana na Mungu. Maanake Mungu ndiye anatufanya kuwa kitu. Anatufanya kuwa kitu. Kwa hivyo wewe ambao unakaa huna upendo, kwa sababu huyu mtu amekukosea sana, huyu mtu amekuharibia sana maisha, huyu mtu ameharibu mambo yako, basi na wewe unakuwa si kitu, unakuwa zaidi ya yeye. Kwa ni lazima tuangalie tuone ya kwamba tuache kuringa na zile huduma tunafanya. Tunaweza fanya huduma lakini hatuna upendo. Tunaweza fanya yote lakini hatuna upendo. Hata kama tuna hiyo imani ya kuhamisha milima, nikisimama hapa niseme hey, pepo zinafanya nini? Lakini sasa pepo zinatoka si kwa sababu mimi niko vizuri, zinatoka kwa sababu command ya Jesus iko, na ikiwa ipo inatumia mtu kufikia mtu wake. Hainipatii license ya kuwa kitu mbele za Mungu. Kile kinapatia license ya kuwa mtu mbele za Mungu ni kuwa na upendo. Imani weka kando, karama zote weka kando, kila kitu weka kando, angalia neno upendo. Upendo. Kwa hiyo Mungu anafanya katika upendo, na sisi lazima tufanye katika upendo. Na upendo wakati mwingine na gharama. Siku moja tutaangalia upendo una gharama. Kwa hiyo ni vizuri uangalie uone ya kwamba kama unafanya mambo haya kwa sababu yanafanywa na ufanyi katika upendo, na unaenda pasipo upendo na unatenda pasipo upendo, wewe si kitu, mimi si kitu, huyo mwingine si kitu. Lazima tuelewe hii siri iko hapa katika hii upendo. Na wakati nilikuwa nikiangalia, tulikuwa tunaangalia, tulisema upendo ni nani? Upendo ni nani? Ni Mungu. Mungu ni nani? Ni upendo. Tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, nasema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Mungu ni nani? Sasa kama tutadai tuko na Mungu na hatupendani, basi ukumbuke tunasema uongo. Tunasema uongo. Maana Mungu ni upendo. Na kama anakaa ndani yako, hautakuwa na masharti ya kupenda watu. Sijui kama watu watanisikiliza hii, sijui kama watashika hii, lakini nataka nikuambie na kufundisha mpaka mwisho, either you like it or not, kwa sababu tukikuwa namna hii tutakuwa na mambo yatatusumbua kimaisha, kama tutapendana na kama tuko na Mungu. Unakaa na mtu lakini umpendi, na mko kwa kiti moja, umpendi, lakini kwa mdomo unamsalimia na kwa mkono unampa, lakini ndani yako hayuko. Kwetu sisi tunaona ni sawa, kwetu sisi tunaona uko vizuri, kwetu tunaona kama mambo ni sawa, lakini yeye aonaye sirini, yeye anayejua yale yasiyojulikana na watu, anakuona. Na kama anakuona, huyu ndiye anasema wewe si kitu. Ili tuwe kitu lazima tupende. Wapendwa, wananielewa kweli? Kwa hiyo maana tuliangalia ile siku ile tulianza tukaona ya kwamba dhabihu, sadaka za kuteketeza na kila kitu, kumbe si bora kuliko nini? Upendo. Si kusema tusitoe, lakini wakati unatoa na hauna upendo, unaharibu mambo yako bure. Maanake unatoa bure. Ile nasema ya kwamba kama kuna mtu ambaye umekosana naye na imefika saa ya kutoa sadaka, weka sadaka kwanza hapo chini, rudi ukamtafute ule mtu mpatane. Mkishapatana kuja sasa utoe sadaka. Unaona? Sasa sisi tunatoa, lakini huku kuna vifungo. Sasa tunafanya kazi ya bure. Ni lazima tumuombe Mungu atupatie nini? Upendo. Na inawezekana kama uko na Mungu uwe na upendo. Maanake huendi kuitafuta shambani. Ni kumkubali Kristo. Ukimkubali Kristo akiingia ndani yako, wewe unakuwa na upendo. Kwa hivyo anasema hivi, anasema vizuri ya kwamba tena nijapokuwa na unabii. Si kila siku sasa, si tuko na makanisa saa hii. Kanisa ambaye inaitwa Prophetic Church. Hii Prophetic Church, huyu jamaa kazi yake ni kutoa unabii, kuombea watu. Lakini hana mkubwa wake zaidi ya hapo. Yeye ndiye prophet, yeye ndiye bishop, yeye ndiye pastor, yeye ndiye everything.
Ukiangalia utawala na uongozi wa Mungu haiendi hivyo. Maanake hakuna siku kanisa litakaa na mguu mmoja namna hii. Hapana. So kwa sababu ya kukosa upendo, mimi najiita prophet. Na nikijiita prophet, mnakuja na watabiria, na wapaka mafuta, na waombea, na hakuna mwingine ataguza mtu hapa, ni mimi peke yangu. Hakuna. Nenda muangalie makanisa yaliyoko sasa. Kwa sababu watu wamekuwa na ubinafsi. Huwezi kuwa na karama zote ndani yako. Unaweza kuwa nazo ikiwa hakuna wengine, lakini Mungu anawaleta watu polepole, anawafundisha watu polepole ili huduma hii iweze kujengwa. Sasa hatuna upendo tena, ni ubinafsi. Na ule ubinafsi tunakuwa na makanisa ya unabii. Unabii. Sasa huku kuna makanisa ya unabii. Nikawa nikiambiwa jana na mtu mwingine, mtu alienda kwa huyo nabii hapo chini, na akaambiwa mama yenu ndiye amewaweka mahali, kwendeni mumuite akuje ndiye awatoe hapo mahali. Hebu mwanake niambie, Mungu anaweza kweli kukuambia mama yako ndiye amekufunga hapa? Hata kama sasa nikakuwa nikiangalia jinsi watu wanavyovurugwa na watu wasio na upendo. Maana upendo wa Mungu hawezi kuambia huyu ndiye anakuharibu. Upendo wa Mungu ifanye hivyo. Upendo wa Mungu, huyu akija na tatizo kwangu nitalitoa. Na nikilitoa, hata kama nitamwambia ni fulani alikuwa amefanya hivi, na namwambia kuanzia hapa usiongee habari hii na usifuate mtu huyu. Kwa sababu hiyo ni upendo wa Mungu. Lakini mtu anakuja anakuambia ni fulani amefanya, nenda umwambie akuje, wewe ufanye mtu mabaya alafu uitwe uende ukamlogoe mbele ya mtu mwingine. Is it possible? Hii ni watu wasio na upendo na ndio tunawafuata, maana tunataka kujua ni nini kinatukula. Hamtaki kuridhika na lile neno mnapewa, maana hata wewe mwenyewe hauna upendo, una mashaka. Lazima tukubali. Ndio naona anasema nikiwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Unahamisha milima yote, toka inaenda, toka shida zinaenda, toka zinaenda, toka, lakini huna upendo, wewe si kitu. Nikihamishia George mlima moja, George ataniona mimi ni wa maana, maana nimemsaidia mlima imeenda. Lakini nimefanya labda bila upendo, mimi nabaki si kitu. Kwa hiyo kila mmoja hapa tuangalie, angalia mazingira yako, angalia maeneo unayoendea, angalia kile unachofanya, ukumbuke hii niliwaambia wapenzi na tupendane, kwa kuwa pendo unatoka kwa nani? Naye asiyependa hakumuona wala hakumjua nani? Mungu. You're just pretending that unamjua Mungu. Hujui yeye na hujamuona. Maana Mungu ni upendo. Na Mungu hapendagi wale watu wazuri tu, anapenda watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua watu wameshikwa na pressure, watu wameshikwa na magonjwa mengine tofauti, kwa sababu huku ndani ya mioyo yao kumejaa vitu. Akikaa anashtuka, akikumbuka anashtuka. Watu walikukosea bado wako ndani yako, ukiwakumbuka unashtuka. Unaenda hivyo ukishtuka kidogo kidogo unashikwa na ugonjwa wa moyo. So hii ugonjwa imetoka wapi? Kumbe ni mtu umemchukia muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu jamaa nilikuwa nazungumza habari zake, anaitwa Yona kwa Biblia. So alikuwa nabii, tena nabii wa Mungu. Ukisoma historia, Yona walikuwa wamepigana na Ninawi kitambo, na watu wa Ninawi wakapiga kabila la kina Yona, wakawapiga sana. Na walipowapiga sana, wao wakakuwa labda mateka yao kwa muda, kwa sababu mkishindwa vita mnakuwa mateka yale wamewashinda vita. Na baadaye Mungu akawatoa katika hiyo mikono ya hawa watu wa Ninawi. Angalia huyu jamaa ameenda anamtumikia Mungu, lakini alikuwa anachukia Ninawi yote, si mtu mmoja, Ninawi yote. Hakuwa na ile neema ya Mungu ambaye anamtumikia yeye. Na ndio sababu naona alipoambiwa nenda Ninawi ukawaambia watu wangu baada ya siku 40 wataangamia, hakuenda. Alienda kutafuta merikebu aende wapi?
Tarshishi. Alikuwa anasema ninaenda mbali na Mungu, nijifiche mpaka siku 40 zifanye nini? Maana Mungu anakaaga hapa Yerusalemu. Ninaenda mbali sana huko ni Tarshishi, nikae huko siku ya kwanza, ya pili mpaka 40. Ikitimia 40 nisikilize kilio katika mji wa Ninawi. Jamani, tusikuwe namna hiyo. Alinifanyia hivi na ngoja mwanguko wake, ni wewe ndio utaanguka. Alinifanyia hivi, hafai kuendelea, wewe ndio hautaendelea. Alinifanyia hivi, sisi hatuwezi kuwa namna hiyo. Akaingia ile meli, si alienda na hiyo meli, meli ikaanza kuyumba kwenye maji. Wale manahodha waliomba Mungu wao vile ikashindikana. Wakaenda huko chini wakamkuta amelala. Kwani wewe hujali tunaangamia? Toka utuambie wewe ni nani na unafanya kazi gani? Alipotoka akawaambia, mimi ni mtumishi wa Mungu. Na jambo hili mnaona linawatesa hii, ni mimi ndio sababu yake. Maana nimeambiwa niende mahali fulani nikakataa. Sasa kama mnataka kupona, nishikeni mnitupe baharini. Wale watu wakaogopa kwanza. Lakini dakika ya mwisho ilibidi wamshike wamtupe baharini. Akamtupa baharini. Alikuwa anataka Ninawi iangamie kuliko mimi niendelee kuishi. Wacha nikufe, siku 40 zikifika hawa jamaa waishe wote. Hiyo ndio kitu tunazungumzia. Hatuna upendo wa kiungu. Yeye alikuwa anatembea na Mungu na hakuwa na upendo wake. Anaamua kufa. Yaani ameamua nitupe baharini nikufe, Ninawi ifanye nini? Sijui kama uko na hiyo picha ama unasikia tu nikisema. Kusema atupe baharini alikuwa anapona. According to his mind ni kwamba nikufe Ninawi ifanye nini? Hakuona kama Mungu anaweza akatuma nabii mwingine. Hakuona kama Mungu anaweza kusaidia. Jamani, tuwe na upendo na wale walikufanyia mabaya, uwapende tu, usilipishe chochote, maana wakati unafanya hivyo unajitengenezea barabara. Haleluya. Jamaa akamezwa na samaki ndi. Hebu fikiria ukiwa ndani ya tumbo ya samaki. Siku ngapi? Yaani ukifunikwa hivi na samaki, si unakuwa una suffocate. Lakini yeye hakusuffocate. Maana Mungu naye ni Mungu. Hiyo hewa ilikuwa inaenda huko inamsaidia. Tutaenda kuuliza mbinguni ilikuwa inafanyaje? Maana alikuwa kwenye tumbo ya samaki na haikumpeleka aende Ninawi, ilimrudisha nyumbani, ikaenda ikamtapika huko kwao. Mungu akamwita mara ya pili, Yona, enda Ninawi. Chuki, sema chuki. Enda Ninawi. Akaamka akasema, sasa ile adabu nilipata ndani ya samaki sitaki nipate, lakini hawa watu wa Ninawi watajua. Alienda Ninawi akafika. Alipofika, ukisoma Biblia inasema akanyoosha hivi, yaani amekata katikati ya mji hivi, akisema Ninawi baada ya siku ya 40 mtaangamia. Ninawi baada ya siku ya 40. Akakata mji siku 3, akatokea huko, akarudi Kimeu, akarudi, akaenda kutengeneza makibanda kule bahari. Akasema ngoja nikae hapa nione hao watu wakikufa. Hii chuki yake ilikuwa kubwa zaidi. Na watu wa Mungu, sikilizeni niwaambie, haijalishi ulifanywa nini ama umefanywa nini, tumeokoka na maandiko yanasema tunafanana na Mungu, na kama tunafanana na Mungu lazima tuwe kama nani? Sasa watu wamejijengea sifa zao ya kwamba walinifanya hata mimi nitakaa hivi, walinifanya hata mimi sitafanya hivi. Hiyo ni ya kwako, si ya Mungu. Lazima maisha yako ukubali. Akakaa hapo akachomwa na jua, maana baharini hakuna miti, hapo ni mchanga. Biblia inasema Mungu akaotesha kamtango. Kamtango ni kamiti sijui kanaota haraka haraka, kakatengeneza kivuli. Yona akasema haleluya, kivuli imekuwa mzuri sana. Ni ngoja hawa jamaa waangamie. Anahesabu siku. Kamtango kaliota labda siku ya 3. Sema zimebaki siku 37. Hii nao itaangamia. Wapendwa, sio hivyo. Ule mtu unamchukia zaidi, huyo mtu ataendelea na wewe utarudi chini. Acha nikwambie siri, utarudi. Usione kama tunataniana hapa. Hapa hakuna utani. Eti unasema I am looking for him to fall down. Na unaendelea kuangalia tena, unachunguza kabisa anaendeleaje maisha yake, si kwa wema. Unataka afe, unataka aharibikiwe, na kuambia hata haribikiwa, wewe ndio utakayeharibikiwa.
Jamaa sasa ako kwa hiyo kabretemu. Anavuta hewa tu. Sijui alikuwa anakula nini jamaa. Hatuambiwi hapo. Biblia inasema Mungu akatuma kamdudu kanaitwa buu. Kakakuja kakula shina ile kamiti. Kakapigwa na jua kakanyauka. We! Kaliponyauka alitukana. Alitukana. Huyu jamaa alikuwa sijui alikuwa mtu wa namna gani. Mungu ako na watu wengi. Mimi sijui alikuwa mtu, alitukana mpaka Mungu akakuja akamuuliza, wewe Yona, una akili? Hii mtango ni wewe umeotesha? Sasa mbona unalalamika kwa mtango na hujaotesha na imeota kwa siku moja? Sasa unataka watu hawa wangu mamilioni wako hapa waangamie? Eh? Haiwezekani hiyo. Akasema si ndio sababu nilikuwa naenda. Nilikuwa naenda huko Tarshishi ndio hawa watu waangamie. Wewe ukanirudisha na hiyo samaki yako. Kwanza ulikataa nikufie huko kwa tumbo ya samaki. Alishindana na Mungu. Na sisi tunashindana na Mungu. Wakati Mungu anakuambia samehe mtu, hautaki kumsamehe. Wewe ni kama nani? Yona. Penda mtu, hutaki kumpenda. Wewe ni kama nani? Yona. Saidia mtu, hutaki kumsaidia. Wewe ni kama nani? Yona. Lakini unajiita mtu wa sio hivyo. Lazima tuamue. Tukubali neno. Biblia inasema anangoja nini? Watu wa Ninawi walifunga siku ngapi? Baada ya kufunga Mungu akawasamehe. Yona anasema nilijua tu. I knew utafanya hivyo. Acha nikwambie, wewe ambao unamtakia mwingine mabaya maana alikufanyia mabaya, utaingia mahali pabaya sana. Tena mahali pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko na watu wamejifanyia viota vyao sababu hawataki kupendana na wengine na hawataki kusaidia wengine. Mstari ya 3 inasema,
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu, hainifaidii kitu.
Hainifaidi. Kinya kisu Kikamba.
Ona ngaumya syindu syakwa syonthe kuithya ngya, na nganengana mwii wakwa uvivw'e na mwaki, ndena wendo, ndundandĩthĩsya kĩndũ nongi.
Kiingereza.
And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing.
Kumbe kuna watu wanasaidia watu lakini si katika nini? Upendo. Kuna watu wanaweza kutoa miili yao ichomeke moto lakini si nini? Sasa mwandishi anajaribu kutufungua macho ya kwamba lolote tulitendalo tusitende kama tunavyofikiri, tutende katika upendo. Upendo. Sasa nasema hata nikitoa mali zangu zote nipatie maskini, lakini sina upendo, hainisaidii kitu. Na hata nikitoa mwili wangu ungue moto ndio wale watu wapate nafasi, lakini sina upendo, yote ni bure. Kwa hiyo tunapofanya lolote tufanye katika upendo, si katika akili zetu, si katika mazingira yale tuliyopo, si jinsi tunataka sisi. Tufanye katika upendo. Tusifanye kwa sababu ya faida fulani. Tusifanye kwa sababu tunataka litokee jambo fulani kwetu. Ndio watu wengi wataomba sana Mungu na wasipate, kwa sababu kuna wengine wanajaribu kuhonga Mungu awatendee. Hawafanyi katika upendo, wanafanya katika mentality ya kwamba nikifanya hivi itakuwa hivi. Hiyo ndio ile injili ilikuwa tuma shilingi 300 na ngapi? Na 10. 310. Mambo yako itakuwa hivi. Tutakufanyia hivi. Akakuja jamaa mwingine wa helicopter, alikuwa anajiita helicopter. Naye alikuwa anasema utume ngapi? Si unaona mmesahau? Mimi nimekumbuka moja, helicopter ule alikuwa na kitabu kubwa. Alikuwa anasema ukituma sadaka yako unaandikwa na wanakuombea. Mambo yako itakuwa mazuri. Watu wanapenda vitu vya namna hiyo. Na zile si upendo wa Mungu. Watu wanafanya kwa sababu ya faida yao wenyewe. Sasa upendo wa Mungu uko namna hiyo. Ni uje kwa Mungu utoe kwa sababu amesema ufanye nini? Utoe na unapenda kutoa na usingoje ikuje mpaka wakati Mungu ataruhusu ifanye nini? Ikuje. Usilete hapa kwa sababu unataka ikue. Leta kwa upendo, maana Mungu alisema ulete. Na ungoje Mungu kama atakuja. Siku ile atakuja, si siku ile unataka. Watu wanaleta wakikaa mwezi, miezi 3, miezi 4, mwaka moja, wanatoka. Wanaenda kuambia watu huko sokoni. Hakuna kitu kanisani. Hakuna kitu kanisani. Unafikiri kina vyotefele hao? Hakuna kitu kanisani.
Nimetoa sadaka zangu na inasemekana mtu akitoa sadaka anabarikiwa. Sijaona chochote. Nimetoa fungu. La hilo fungu nimetoa mwaka 3 mfululizo, sijaona chochote, ndio mambo yangu imeharibika, huko hakuna chochote. Nenda ukamuulize mzee, nani atakuelezea. Mbuti atakuelezea. Atakuelezea. Kwa hiyo wewe na mimi tukifanya kwa sababu ya faida yetu, hatuna upendo. Hatuna upendo hata kwa huyo Mungu. Kwa sababu doing this for this si kweli. Kwa hiyo ukiangalia hili andiko inakusaidia kuona ya kwamba hata nikitoa mwili wangu niungue moto, nitoe mali zangu nipeane zote na sina upendo, si kitu mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday nilijicommit hapa hiyo Sunday nikasema huyu mtoto atakuwa akienda kazi Jumamosi, maana mashetani wanamuonea. Na nikajiwekea mzigo. Niliweka mzigo si kwa sababu ninapenda, ni kwa upendo. Nimtoe katika hiyo dhiki na nitatekeleza uhai wangu. Sababu Mungu ni Mungu. Na hakuna kitu nataka kwake, sina chochote. Sasa ni upendo, naye afurahiage hiyo. Hiyo Saturday akitaka kuja maombi, akitaka kwenda wapi, akitaka kujiunga na kwaya, maana inakuwa Saturday anaweza. Maana haendi kibarua na kuna mtu amesimama na yeye. So long as niko uhai. Kwa nini? Upendo. Si kutoa kwa sababu ameshindwa kujisaidia. Si kutoa kwa sababu ni bure. Yaani unamtolea na unamsimanga. Unamsaidia mtu na unamsimanga. Hapana. Tuwe na upendo. Ona kama ni wewe ulikuwa kwa hiyo situation, ingekuwaje kwako? Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba haifaidii kitu kama hatuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipengee ambacho kinafuata ndio nataka uangalie characteristic ama tabia za mtu mwenye upendo. Characteristic ama tabia za mtu mwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za mtu mwenye upendo zinakuwa namna gani? Ya kwanza inasema hivi. Mstari hiyo A, mstari hiyo A.
Upendo huvumilia.
Angalia mpaka hapo tu. Sasa tumeshajifunza upendo, tumeona upendo nini, kila kitu. Sasa tunakuja katika tabia na mwenendo wa upendo. Tabia au mwenendo wa upendo. Na tabia ya kwanza ama karakteristiki ya kwanza, upendo wakati wote huvumilia. Upendo huvumilia. Kiingereza inasema,
Love is patient.
Kikamba
Wendo nĩwũmĩĩasya.
ni umeasia. Wendo ni umeasia. Sasa tuko kwenye kipengee namba 1. Tumejifunza upendo kuanzia kule. Tumeona upendo ni nini. Tumekuja tukaona upendo unaleta nini. Sasa upendo umebeba nini? Upendo imebeba kuvumilia, kumesia. Kiingereza ni patience. Kuvumilia. Mama koi ya kwenu Kikuyu ni komereria. Komereria. Kikamba amesema komesia. Kwa hiyo komereria, komesia ni moja tu. Unaona? Sasa ikiwa mtu ako na upendo, ikiwa mtu ako na upendo, upendo wa kiungu, anakuwa na character ama anakuwa na tabia ya upendo. Na tabia ya upendo mojawapo ya kwanza ni uvumilivu. Na hii ndio naona tumekosa kuendelea. So mara nyingi hata ndoa zinavunjika, na ni ndoa zenye maana sana. Ni ndoa ambazo zimetoka kwa Mungu. Kwa sababu mwenye ndoa na mwenye kuolewa na mwenye kuoa wote hawana upendo, ambao upendo inazaa tunda la uvumilivu. Na ukisikia mahali panatakiwa kuvumilia ni mahali pako na moto. Mahali pako na moto. Sasa watu wanaishi, mambo ikitokea tu madogo mabaya, kunakuwa ni matengano kabisa, maana hawana tunda la nini? La upendo. Maana upendo inafanya mtu avumilie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo tunahitaji jambo hili liingie ndani yetu. Mungu atupe neema ya upendo, ili tukipata upendo tuwe na kitu kinaitwa uvumilivu.
Na ukivumilia, hakuna siku mambo yako itaharibika. Hakuna. Mambo yanaharibika kwa sababu sisi hatuna uvumilivu wa kiungu. Mungu hajashindwa kututetea. Mungu hajashindwa kutupatia haki yetu. Mungu hajashindwa kupigana na maadui wanaopigana nasi. Lakini sisi tunashindwa kumngoja Mungu, tunaenda mbele ya Mungu. Tunapigana na maadui badala ya kuacha Mungu atupiganie. Tunaongelea vibaya badala ya kuongea positive kwao. Hii ni kwa sababu hatuna uvumilivu. Tukipata upendo, tutakuwa na hilo tunda la kuvumilia. Na ukivumilia kila siku utafika mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usemwe vibaya, useme vizuri, upigwe makombora, usipigwe makombora murage, ukivumilia ungoje, utafika mahali. Sasa watu hawafiki kwa sababu hawana roho ya upendo wa Mungu. Na ndio unaona mtu akianza kusema ya makatobi ya masaka, Bwana asema hivi kutakuwa hivi, anaona tayari amekuwa nabii. Anasema naenda kutengeneza kanisa yangu. Na kweli anaenda. Yule mtu amekosa nini? Upendo. Maana upendo huvumilia mpaka ufikie kwenye ngazi ya kupewa kijiti. Na ukipewa kijiti, mpendo hautapotea. Lakini ukijipea utakuwa na mastress mengi sana, maana hauna msaada wowote. Sasa upendo hufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa huku na kina mama hiyo wiki iliyopita, nilikuja siku moja. Alikasikia sikia shuhuda za kina mama hapa. Na kama Mako hii alitoa yake nyuma, lakini nilikuwa na nini? Nilikuwa na hii zile zinaleta ripoti hapa. Vile mlikuwa mnaongea. And actually alikuwa anaongea jinsi ya kuweza kushinda haya mambo. Unakuwa na mtu ni mbovu sana, lakini unavumilia na unakaa na yeye kama mtu wako na unampenda, unakuwa na authority na power ya kumnyamazia kila kitu. Na nilikuwa nimefundisha hiyo kitu kabla hawajaanza kushuhudia. Sasa nasema hivi, wakati mtu amevumilia na anakaa na mtu ambaye hafai, na unavumilia na uko na upendo wa kiungu, Mungu analeta mageuzi ndani ya huyu mtu bila wewe kufanya chochote. Haleluya. Lakini sisi hatutaki kuvumilia. Huyu ni mtu mbaya sana. Kila siku ukienda sokoni, nilikosea kuolewa na fulani, nilikosea kuoa huyu mwanamke. Wewe na kuambia unaekelea makaa juu ya nini? Ya makaa. Lakini ungekuwa na upendo, upendo itakupatia nafasi ya pili, unakuwa mvumilivu. Na ukiwa mvumilivu, Mungu anadili na hiyo kitu mpaka inatoka ndani ya huyo mtu kwa sababu yako, si kwa sababu yake. Lakini sisi tunamwaibisha Mungu wetu, maana anataka kuona mtu amevumilia. Shetani analeta jaribu, anakuletea jaribu kubwa, anataka kuona ukilivumilia hilo jaribu. Unashindwa kulivumilia, unatoka, unashindwa kuangalia. Ndiko nasema ya kwamba na Mungu tukipatwa na jaribu atatoa mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Sasa hungoji kutokea, unatokea mwenyewe. Tumekosa nini? Upendo. Maana upendo inazaa nini? Uvumilivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapatana. Ile shida tuko naye ni hiyo. Na tunamuita Mungu na hakuna kitu kinakuja. Na hakuna mabadiliko inabadilika. Kwa sababu nakuja kuita Mungu, Mungu nisaidie, saidia na jamii yangu, lakini huyu mtu amenitesa sana. Tuko against tena ile maombi tunaomba. Ukipenda mtu huwezi kupeleka allegation zake. Haupeleki kama mashtaka, unapeleka kama msamaha unataka kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona Abigaili wakati Daudi aliamua kuua Nabali na jamii yake yote. Wakati Abigaili alipata ripoti kutoka kwa wafanyikazi wake, maana wafanyikazi walimwambia, unamjua mume wako haambilikaki chochote, na watu wa Daudi wametusaidia sana porini, miaka hizo tumekaa na wao, hatukupotewa na chochote. Walitumana hapa, wanataka kitu kwetu, kwa bwana wako. Bwana wako amewatukana, na kwa hivyo angalia vile utafanya, maana hapa tunaona kama kutatokea shida. Na ni kweli, kumbe Daudi alikuwa amekuja, alikuwa ameapa akasema, sitabakishia huyu jamaa hata mwanaume mmoja ako hai. Angalia Abigaili akiteremka na punda na amebeba hizo mbuzi zimechomwa na mikate na nini, anafika kwa ule mtu, anamkuta anaanguka kifudifudi mbele zake, anamwambia, bwana wangu, Nabali ni mume wangu, na kama lilivyo jina lake Nabali, yeye ni mpumbavu. Angalia hiyo statement.
Ni mume wangu. Lakini jina lake anaitwa nani? Na kama lilivyo jina lake, yeye ni mpumbavu. Lakini mimi nimekuja, maana sikusikia habari hii na nimesikia baadaye, na kusihi makosa aliyotenda iwe juu yangu. Na ikikuwa juu yangu na kuomba, Bwana wangu unisamehe makosa haya. Daudi hakusikia? Alisikia. Sasa wewe unapeleka allegation, unashtaki, unashtaki, tena unapigilia msumari na unasema hata heri angekufa. Hauna upendo wowote. Alikuwa anajua Nabali ni mume wake, ijapokuwa amepewa jina Nabali na inamaanisha ni pumbavu. Yeye alijua huyu mpumbavu ndiye bwana yangu, na ndio alimwambia Daudi, huyu mpumbavu ni wa kwangu, na makosa aliyefanya nisamehe kwa niaba yake. Na Daudi akakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia upendo ulio na msamaha. Sasa sisi tunapenda na hatupendi, tumekosa uvumilivu, tunataka tu tuonekane. Hapana, lazima tupitishwe kwenye moto. Unapitishwa kwenye moto, na wakati uko kwenye moto ni wakati wako sasa wa kupenda na kuvumilia, si wakati wa kuanza kuweka mikono hapa, kama ningejua, kama ningejua. Ni wakati wa kumwambia Mungu asante, maana siku moja nilikuwa kwenye njia panda ukanitoa. Wakati wa kumwambia Bwana asante, maana nakumbuka siku moja nilikuwa hivi ukanitoa, na jambo hili limetokea, ninajua ya kwamba utanitoa. Na hawezi kukutoa ukiwa unakimbia, atakutoa wakati umekaa na kuvumilia, lakini hujashindwa na lile jaribu. Haijakushinda hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kwa sababu umeokoka na mwingine hajaokoka utamchallenge umtoe kwenye njia? Hauwezi kumtoa kwenye njia, haiwezekani. Kwa sababu ukipenda mtu utamwombea mema, hata kama ni mbaya utamwombea nini? Mema. Na wakati unamtakia mema mtu, umejitakia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, upendo ufanye nini?
Ufadhili.
Upendo hufadhili. Haleluya. Upendo hufadhili. Hiyo Kikamba inasema upendo unafanya nini?
Niwĩkaa moseo.
Ni kama useo. Kiingereza kind.
Love is kind.
Kind. Kila mtu anayekaribia mtu aliye na upendo, upendo unakuwa kind kwake. Anafadhili huyo mtu. Kuna kufadhili kupea mtu msaada. Kuna kufadhili kumsaidia mtu alikuwa amegafilika. Juzi Jumatano mtu mwingine ananiambia ya kwamba mimi huyu mwanaume tulikutana akanichukua akaniweka mimba, ndio hii. Na sasa kumbe nikamuuliza swali, hii ripoti unaniletea yote, unataka nifanye nini? Akaniambia nikisimama naanguka kwa sababu sijakula siku kadhaa. Nikamwambia sasa wewe unaongea kitu cha upumbavu sana, kwa sababu mlipokwenda kukutana na huyu mtu mimi nilikuwa hapo. Kisheria huyu mtu amekuja kwenu akajulikana na wazazi wake ya kwamba wazazi wako ya kwamba amekuoa? Hapana. Kwa hivyo mlikutana, ukaenda kwake, ukakaa kwake, ukapata mimba. Baba yako anasema nini? Baba ameniambia nisikanyage hiyo boma nikiwa na mimba. Nikamwambia sasa ulikuwa unatakaje? Ni lazima tunaongea. Ako na mtu lakini hawana upendo. Maana sasa jamaa alikuta mwanamke mzuri barabarani anametameta. Sasa kitambi imefika wapi? Hapa. Hafai tena. Maana yule jamaa naye hakuwa na upendo, alikuwa anataka mwili. Na mwili sasa imepatwa na kidonda. Akaniambia mimi ni njaa tu ndio inaniua. Nikamwambia nikikununulia chakula leo na ngoja, nikamwambia nitakupatia leo saa 6 na jioni. Kesho utaenda kwa nani? Nikamwambia lazima uende mtengeneze hii maneno. Nenda kule kwa chifu kabla mambo haijakuwa mbaya sana. Na ukifika kwa chifu, huyo jamaa akuje akuangalie hivi, useme eti ndio huyu bwana wangu, aseme tuliona wapi? Hivi ndivyo naambia watu kukaa kwenye njia ya Mungu inasaidia mtu. Jana anapiga simu akicheka. Niko na mtoto tena kijana. Sasa sikumuuliza chakula inakuja.
UPENDO haufanyi hivyo. Jamaa amemnyima chakula kabisa, haongei na yeye kabisa, hawezi kumfadhili kwa chochote. Hawezi kumfadhili kwa chochote. Lakini wakati alikuwa mzima mzima, alikuwa anamshika masikio. Oh, I love you. Oh, I love you. Oh, my dear sweetie. UPENDO huo. Huo. Wakati kumeharibika, kakiwa kadogo kadogo, hakukuwa na shida. Sasa jamaa anatembea namna gani? Sura imeharibika. Unajua watu wanawake kwa mimba zingine sura zinaharibika, wanakuwa kitu mbaya. Akikuangalia hivi ni kama anakuambia kufa. Maana anakaa namna hii. Hakuwa na UPENDO. Anamnyima mpaka chakula, hamuongeleshi, hawezi kumfadhili maana hana UPENDO. Ndugu zangu, UPENDO hufadhili. Haleluya. Hata kama mtu akoje, ukiwa na UPENDO huwezi kumwangalia hivi ukamwacha. Hata aliponiambia hivyo, na hata na ukali wangu wote, mimi kwa sababu niko na UPENDO, nirudi kwa mfuko. Nikamwambia ya saa 6, ya saa 7 na ya jioni. Kuanzia kesho ujue vile kutakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Anamwangalia David, anaacha David, anakuja kwangu. Hivi ndivyo nakwambia, UPENDO hufadhili. Fadhili. Nilimuuliza siku ile alikuwa nyumba, nilimuuliza, sasa mtoto ni wa nini tena? Akaniambia sijui ilienda ikateremka ikapanda, sijui sindano ilikuwaje. Pastor, tunajioneaga maneno. Wewe umekutana na mtu tu hapa, hata hajui kwenu, hujui kwao, anakupeleka kwa cube, maana ako na nyumba, anakupeleka ndani ya cube na unakuwa mke na unafungulia mirija mirija yote. Hii ni kukosa nini? Use your common sense. Fungulia mfereji zote zinatoa maji zote, si unafunga zingine zinakataa kutoa maji. Ninaongea tu kitu cha bure, ikikupata ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nazungumza juu ya UPENDO. UPENDO huvumilia, UPENDO hufadhili. Sasa kwa sababu walikuwa wanaishi wote, ilipofika hapo yeye hakuwa na UPENDO, kwa hivyo hawezi kumfadhili tena. Sema sasa watajionea maneno, lakini nimekubali kubeba mizigo, nabeba kabisa. Na ukiniletea nikikuangalia nikiona si ya kwangu, nakwambia nenda tafuta mwenye hiyo mzigo, mimi sibebi. Hakuna mahali utanipeleka. Lakini ubaya ni ile UPENDO niko naye, hata akikuja nani, UPENDO inaninyamazisha, lazima nifanye kitu. UPENDO ufanye nini? Ufadhili. Haleluya. Kwa hivyo kama wewe huwezi fadhili mtu awaye yote, uwe unamjua usiyemjua, Uwe mnakaa na yeye au mkai na yeye, hey, mpendwa, utapata shida. Jumapili tulikuwa na Mama Koi huko nini Chokaa na Kibati. Na sasa ile tunaombea watu kumelipuka lipuka, pakaletwa mtu mmoja anasukuma sukuma tu hapa na alikuwa ametoka na huko sijui ni nani. Nikauliza watu, ninyi mnajuaga maana ya maombi ni nini? Huyu mtu ametoka wapi mnamleta hapa? Na mnamsukuma akuje hapa mbele. Nikamgeukia, wewe ni nani na umetoka wapi? Akaniambia mimi nimefukuzwa kazi na tajiri yangu maana niliua nyoka. Nilipoua nyoka akasema nimeua mali yake. Na amenyang'anya pesa yangu yote, amenyang'anya kila kitu na nguo, amenifukuza. Kwa hiyo umekuja kufanya nini hapa? Nataka niombewe niendelee na safari maana kwetu ni huko Murutoto. Unajua Murutoto? Beda Murutoto huko. Na anatembea namna hii na kaptula. Wakati nilisema hey, zikalipuka. Akaniambia huniwezi wewe, huniwezi. Kamwangalia, huniwezi wewe. Nikamwambia wewe nani kwani? Mimi ni tajiri yake. Piga tajiri akatoka. Tajiri alipotoka, akamuuliza kijana akasema, acha niende sasa. Nikamwambia sasa utafika kweli Murutoto na hujakula kitu. Nikarudi tu kwa mfuko. UPENDO hufadhili. Unayemjua na usiyefanya nini? Nilikuwa na 500 hapo kwa mfuko, nikamwambia shika. Ikutoe hapa, ikufikishe Rongo, last it. Ukifika last, tafuta mtu mwingine mwenye UPENDO. Akusukume. Sasa.
Siongei kitu ambacho ni cha utani, nakwambia ukweli. Ukiwa na hiyo kitu inaitwa upendo wa kiungu, upendo huvumilia, upendo hufadhili. Na ndio watu mara nyingi wananiona kama mjinga. They can do anything kwangu kwa sababu wanajua siwezi kuresist, maana niko na upendo. Lakini naomba Mungu anisaidie na wewe akiniongelesha wakati mnaniingilia kinyume ya kile anataka, ananiambia, nakwambia sifanyi. Sikatai kwa sababu sifanyi, ni kwa sababu Mungu amesema nikatae. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hivyo Mrage, ukitaka upendo wako uanze kuonekana, uanze kujulikana, ni kufadhili. Alifadhili mtu alafu akatukanwa. Akaja akaniuliza, sasa pastor, hii ni kweli? Nikamwambia hii ni kweli. Unasaidia mtu mpaka anainuka, anakuwa mtu mwenye nguvu, alafu akikuta njiani anasema angalia yule mjinga yule. Haukufanya ndiye akusifu. Haukufanya ndiye akusifu. Umefanya kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Don't wait for thank. Eti kwa sababu umesaidia mtu ungoje uje uambiwe asante. Akija sawa. Kwani wale walikuwa na ukoma waliponywa walikuwa wangapi? 10. Wale kwanza wa hiyo kadri ya kina Yesu walikuwa 9, sijui 9. Lakini Msamaria mmoja ndiye alirudi. Akaja kusema asante, akaulizwa na wale wengine 9. Hatufanyi ili tushukuriwe. Tunafanya kwa sababu ya upendo. Kwa hivyo upendo huvumilia, upendo hufadhili. Kama huwezi kuvumilia, wewe huna Mungu. Kama huwezi kuvumilia, wewe huna Mungu. Manake kama utavumilia, uko na upendo wa nani? Kama huwezi kufadhili, na ukifadhili unafadhili watu kwa kejeli, wewe huna Mungu. Hizi ni tabia za nini? Za upendo. Haleluya. Hata nyumbani, hata mke wa mtu. Unaoa mke, unakaa naye, hujui hata kama anavaaga chupi. Chupi. Acha kauli. You don't buy. Na ni mke wako. Unaniangaliaje? Kwani chupi ni dhambi? Si ni nguo? You don't understand kama hizo nguo zinaishaga ama haziishi. Sababu wewe si mtu unayefadhili na huna upendo. Una upendo. Kama una upendo unaziangalia. Pana kuwa kama wale Masai kule tumelelewa sisi. Upendo hakuna. Mwanamke akisahau chupi ameacha hapo tu chini ya kitanda, chini tu mahali mnalala kwa bedroom. Ukiikuta unatafuta miti unashika namna hii, unaenda kuichomelea na huko chini. Akikuja ni vita hiyo. Hiyo ni nini? Vita. Uliachachaje hapa? Yaani ujinga mkubwa. Lazima tufike mahali tukomae. Tujue upendo huvumilia, upendo hufadhili. Tukisema hapa wanaume hawajainunulia wanawake zao chupi, wako hapa. Unacheka nini? Hata wewe si uko kazi, uko kazi. Ni siku gani umerudi na nini chupi ya mume wako nyumbani? Wewe mwanamke na uko kazi. Si unaona? Na tunasema tuna upendo. Upendo. Upendo wa kuchukua. Si upendo wa kupeana. Ni wa kufanya nini? Kuchukua. Lazima tufike mahali tuelewe. Upendo wa Mungu huvumilia. Na ukivumilia unafadhili. Huwezi kungoja mpaka zikuwe na matundu matundu ndio ununue ingine. Mke wako. Yaani Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie kabisa. Siku moja nimempeleka mke wangu out, kampeleka Nairobi. Nilimpeleka tukamfikisha mahali nikamwambia hii ni nzuri, hii ni ya kwako, na hii ni ya kwako, na hii ni ya kwako, na hii ni, nikazikusanya kusanya hivi ra.
Huyo mwanamke alikuwa anauza hizo vitu, alikuwa anaona mkamke wangu kama unajua ni kadogo dogo hivi, na alikuwa kwenye trouser namna hii. Anafikiri ka kichwa vile kako kadogo, huyu mwanamke ni mdogo. Na hizi ni kubwa sana, nikamwambia wewe hujui ni wa kwangu. Akona positors. Hallelujah. Sio mbili ama tatu, yani ka. Ninafadhili. Nafadhili kitu changu. Nakipenda kitu changu. Hallelujah. Sasa nyinyi mnakaa hapa mnaniambia mna upendo, upendo wa bandia. Lazima tuamke. Sema naamka. Hakuna mtu hapendi zawadi, hata kama ana mingi. Brother, sister, ukimletea mtu aliye na mingi atakwambia sa, hata mfalme ako na kila kitu, lakini angalia ni siku gani umemkumbuka huyo. Mwingine alikuja kwa pastor. Pastor, unajua tangu nimeolewa hii boma sijainunuliwa hata gauni hata hii moja, hata chupi zimetoboka toboka huko. Chekeni, mcheke kabisa, maana mko hivyo. Nikamwambia hii maneno tutamaliza. Nikamuita muhusika. Sasa is it true? Nikamwambia ni kweli. Nikamwambia kweli ni kweli. Nikamwambia wewe ni mpumbavu sana kuliko wapumbavu wote duniani. Kuanzia leo geuka, anza kufanya namna hii. Sijaisikia tena complain mpaka upendo. Sema upendo. Upendo hufanya nini? Ufadhili. Ukiona mwanaume anavaa vizuri na mke anavaa nguo zimekaa kama zimeliwa na ng'ombe ambazo zikaachiliwa. Unajua ng'ombe ikitafuna hata ukijaribu kupiga pasi haiwezi nyooka. Sasa unaona mwanaume anatembea na suti imenyoka, alafu mke wake ni nguo ni kama imetoka kwenye mdomo ya nini? Ya ng'ombe. Mwangalie huyu mwanaume sana. Hapendi mke wake. Hana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu alinipenda, ananunua nguo, nikamwambia mama, hakuna mahali pa kuweka tena. Nashukuru siku hizi amenisikiliza, hanunui tena, lakini zilikuwa nimepeana haziishi. Maana nikikaa nakuta mpya na navaa, nasema asante, kuta ingine navaa. Nikamwambia mama, acha sasa kununua, zimetosha. Upendo. Kwani huwezi kuwa unapewa pesa ya kwenda sokoni na huyo huyo mzee wako, alafu unasema na huyu mzee sijai kumsurprise na hii tu pesa tupewa ni tudogo, si unakata budget, kata budget, kata budget, kata budget mpaka inafika shilingi 800 ama 1000. Unaenda unanunua tule tuvesti tuzuri twa ndani tuzuri kama tutatu, alafu unakuja unamwambia surprise. Weka hapo. Akiziangalia anasema thank you, thank you, thank you. Hata kulikuwa kama hakuna hug, unahagiwa. Kama kulikuwa hakuna kisu unapewa mbili. Mwa, mwa, kwa sababu kuna kitu umefanya cha maana. Unakula tu ukipewa zote, unaenda unasuka nywele, unakula, unafanya. Nasema si atanunua. Wewe tengeneza upendo wako wewe. Watoto wananunuliwa nguo lini? Siku ya Krismasi. Wazee tuacheni hiyo tabia mbaya. Upendo hauna Krismasi. Upendo unafadhili kila siku. Kila siku. Tunaweka watoto roho mbaya. Ati mpaka Krismasi ifike ndio atavaa nguo mpya. Wazee wacheni hiyo. Fundisha watoto. Hakuna Christmas na hakuna hii. Kila siku kukiwa na fedha wanavaa nguo wakati hii. So nini nazungumzia nini? Maana sitaki kupita hapo. Kuna tutakuja kuangalia hiyo mambo mengine kwa hapo mbele. Nazungumzia habari ya upendo. Na characteristic ya upendo ya kwanza ni kuvumilia. Namba 2 ni kufadhili. Tutaenda namba 3 mpaka namba 10. Na tutaangalia kama wewe hufanyagi hivyo, wewe hauna nini? Hauna upendo. Kile uko naye ni nini? Ni kisirani. Binafsi. Na kama kuna mtu amekuharibu kabisa na unataka kuona ameharibikiwa kama vile alikuharibu, potea. Hakuna siku ataharibikiwa, wewe ndio utaharibika. Umenipata? Ushindi wetu haupo kushindana kwa nguvu za mwili na damu. Tunashindana katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho lazima tufanye makusudi ya Mungu ili Mungu akae ndani yetu. Na akikaa ndani yetu tunafanya according to his word.
Tunapatana? Kwa hiyo ni vizuri tuanze sasa. Ukienda nyumbani anza kufikiria, mimi nina upendo kweli? Kwa jirani nina upendo kweli? Kwa mke wangu nina upendo kweli? Au mpaka aje apige magoti, George, no kwisi na kukablasia nikekilata nikati nikatengo kiena ku na nikamoja tu kanafulia kwa jioni mpaka upige magoti? Hapana. Unafadhili yeye, maana yeye ni mwili wako. Haleluya. Kwa hiyo tutakuja kuendelea kipengee kitu kimebaki. Tuko na mambo mengi hapa ya kuangalia, maana upendo umebeba mambo mengi, na ikiwa tutakuwa na mambo haya ndani yetu, tutakuwa watu walio na ushindi, si watu walio na kushindwa. Kile kinafanya tushindwe ni kwa sababu hatukai kwenye kusudi la nani? La Mungu. Kwenye kusudi la Mungu. Kwa hivyo wewe na mimi tujiulize, je, mimi nina upendo? Na kama nina upendo, nina roho ya kuvumilia? Kama huna roho ya kuvumilia, unaweka X, unasema mimi sina upendo, Ngai wakwa nenge chau, nenge wendo. Ukishapata wendo, sasa hiyo matunda itaanza kuonekana. Maana huwezi kukaa na miti na inakuwa ikatae kukua, lazima itafanya nini? Itakuwa. Haleluya. Alinifanyaga mwaka fulani, akanifanya mwaka fulani. Upendo hauna record. Nitakuja kukuonyesha. Haina record upendo. Hata baba yangu alinifanyia, baba alinifanyia. Haina record wapendwa. Upendo. Ukisikia mtu anaremember hiyo vitu, huyo mtu hana Mungu. Maana Mungu ni upendo. Mimi nilikuwa nimemchukia ndugu yangu sana, yule kakaangu mkubwa, lakini sasa ni marehemu. Nilimchukia sana. Na sikujua kama kuchukia hivyo ni dhambi. Na tulikuwa tunaenda kanisa ile yetu ya Rwanda. Hatukujua kama kuna kusamehe, tulijua ni kuchukia. Na nikamchukia kwa sababu alikataa kunilipia school fees. Nikafukuzwa shule. Nilikuwa na point. Nikamchukia sana. Lakini nilipookoka, kakaa kama miezi mitatu minne, Mungu akaanza kunifundisha kusamehe. Ilibidi niende kwa kaka. Nimwambie, unajua kaka, mimi nilikuwa nakuchukia 100 kwa 100. Aliuliza kwa nini sasa? Because of this and this and this. Lakini leo nimekuja kukuambia nimeokoka na hiyo imefutika, nimekusamehe. Hata kuniambia asante, maana hajui maana yake. Yeye aliona mdogo wake mkatili. Lakini mimi nilijua nimefanya kitu cha maana, maana nimesamehe, nimepata uzima. Maana mtu ambaye asamehei hana uzima. Hana uzima. Sasa upendo hichi ninachokizungumzia, ikikaa ndani yako utaanza kuwa na tabia za tofauti. Maana hutang'ang'ana na mambo haya. Hayatakuwa magumu kwako, maana utakuwa na drive shaft. Drive shaft ya Mungu ndio inakupeleka. Na ukipelekwa na Mungu haukosei njia. Umenipata? Kwa hiyo tutakuja kuendelea hapo mbele. Tufike hapo mwisho na tufike na hapo pengine. Nikitarajia ninaongea na watu wakiendelea kubadilika.